Hi beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike alafu comment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila nitakapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza vitu vitano ambavyo hautakiwi kupaka katika uso wako. Aidha uwe na uso wa mafuta au uwe na uso mkavu au uwe na uso wa katikati, yani namaanisha uso ambao haujulikani wa mafuta au mkavu. Vitu hivi vinasaidia sana kuchakaa kwa ngozi, kufanya ngozi yako kutoka mapele, kufanya ngozi yako ising'ae. Ndio maana kila ukibadilisha rosheni unaona hali ni bado. Vitu hivi pia vinasababisha kutoka miwani katika macho, kupata vile vishimo katika ngozi yako, pia kufanya ngozi yako kuchoka kabisa. Namba moja tunasema petroleum gel. Kama ulikuwa hujui, petroleum gel ni mafuta yoyote yale ya mgando, aidha yawe Vaseline, yawe Boss au yawe Vaseline. Mafuta hayo ya petroleum gel sio mazuri kupaka katika ngozi yako, kwa sababu petroleum gel yameumbwa kwa njia nyingine kabisa. Kwa hiyo ukipaka katika ngozi yako ya uso inaweza ikasababisha, kwa wewe ambaye una sensitive skin, yani una ngozi ya mafuta, utakapopaka mafuta haya katika uso wako, hivyo unaweza ukapata chunusi, unaweza ukafanya ngozi yako kuchoka zaidi, pia unaweza ukasababisha ngozi yako kukusanya uchafu mwingi sana katika ngozi yako. Hivyo sasa hautakiwi kupaka petroleum gel yoyote ile ambayo uko nayo katika ngozi yako. Tafadhali usisubutu wala usijaribu. Namba 2, bar soap. Sabuni zozote zile za vipande. Kuna watu wanajidanganya kuwa sabuni ya kipande ina uwezo mkubwa sana wa kufanya ngozi zao ziteleze sana na kuwa nzuri. Sabuni za bar soap, yani sabuni za vipande, zimetengenezwa kwa ajili labda ya kuoshea vyombo, kufulia nguo na vitu vingine. Ila kemiko ambazo ziko katika sabuni hizi hazijatengenezwa kwa ajili ya ngozi yako. Ngozi ya uso ni nyepesi sana na ni laini sana, ndio maana ukipaka cream kali unaona kabisa ngozi yako ya uso inawahi kutakata kabla ya ngozi yako ya kwenye mwili wako. Ndio maana katika uso tunaambiwa tutumie facial zozote zile kama hii unayoona hapa katika video yangu. Hii ni face wash, yani ni kwa ajili ya uso tu peke yake, na sio utumie sabuni yoyote ya kipande ukasema kuwa ngozi yako itakuwa nzuri au ikawa inateleza. Tafadhali hebu zingatia vitu vya kutumia katika ngozi yako ili kusudi kuweza kulinda ngozi yako. Tumia face wash yoyote ambayo uko nayo kumoisturize ngozi yako iwe nzuri, kutoa uchafu. Hii inasaidia sana kutoa uchafu katika ngozi yako na kupa ngozi nzuri kabisa na inayovutia. Ila bar soap, kama unahitaji ngozi yako kuchoka kwa mapema, uonekane una miaka mingi wakati una miaka 20, tumia sabuni za vipande mara kwa mara kuoshea katika uso wako. Utakuja kuamini haya ninayozungumza. Namba tatu tunasema body moisturize, yani losheni za mwili. Watu mnashindwa kutofautisha. Kuna losheni za mwili na kuna losheni ya kwenye uso wako. Losheni ya mwili ukienda kununua katika maduka yoyote utasikia hii inaitwa body lotion, yani inamaanisha inaanzia kwenye shingo mpaka katika mwili wako wote, inafanya moisturize ngozi yako. Kwa hiyo losheni za namna ile hazijatengenezwa kwa mantiki ya kuweza kupaka katika uso wako, kwa sababu uso wako haijasema ni face moisturize. Nadhani utakuwa unaona jinsi ilivyo. Nikiwa na moisturize hapo katika ngozi yangu, hii ni kokoa, na hii kokoa basi ni nzuri sana kwa moisturize ngozi. Kwa hiyo ukiwa unapaka katika ngozi, utaona namna ambavyo ngozi yako itakavyokuwa very moisturized, ngozi yako inavutia na ngozi yako iko nzuri sana na inayopendeza sana. I think you can see the way how it look like, yeah? Jinsi inavyofanana, inafanana hivyo. Kwa hiyo basi, tafadhali tumia sana. Ukienda katika duka lolote, ulizia nahitaji face cream, yani cream yoyote ya uso, lotion yoyote ya uso, ila usiulizie body lotion. Body lotion imeumbwa kwa ajili ya ngozi yako na kwa ajili ya mwili wako. Ukipaka katika ngozi, ndio maana unapata chunusi.
Unapata makovu, ngozi inachoka, unatoka ndevu ndevu, pia inasababisha kufanya ngozi yako iwe mbaya kabisa. Tafadhali usitumie body lotion katika uso wako, si salama kwa ngozi yako kama unahitaji ngozi nzuri na inayovutia kama ya kwangu. Yeah! Hiyo ndio sifa. Tafadhali usitumie body lotion katika uso wako kama utakuwa umenisikiliza vizuri hapa nilivyoelekeza sasa hivi. Namba 4. Namba 4 tunazungumzia alcohol moisturize. Yaani inamaanisha lotion yoyote ile ambayo katika ingredient yake yoyote kuna alcohol ndani yake. Wale ambao mnajua kusoma tafadhali ukiwa umepata lotion yoyote ile, kuna lotion ambazo ukipaka katika uso wako unaanza kutoka ndevu, zile ndevu juu ya kidevu chako, au unatoka ndevu, vinyweleo vinaota vingi sana katika ngozi yako. Hiyo ni kwa sababu ile lotion unayotumia ni lotion ambayo ndani yake ina alcohol. Ukihitaji kujua, utachukua lotion yako kama hivi, utaangalia katika ingredient ambazo zimetengenezewa, yani vitu ambavyo vimetengenezwa katika hiyo lotion. Na kama katika vitu ambavyo vimetengenezwa katika hiyo lotion ndani yake kuna alcohol, tafadhali epuka sana kutumia hiyo lotion katika uso wako, kwa sababu hiyo itasababisha sana kutoka vile vinyweleo katika uso, watu wanapata vinyweleo. Pia inafungua zile pores, yani vile vishimo vishimo. Kuna watu ngozi zao hazing'ai kama glass jamani, kwa sababu wanatumia lotion ambayo ndani yake kuna alcohol. Pia zinasababisha sana kama ukitembea kwenye jua ngozi yako inawahi kuungua. Ndio maana unasema ngozi yangu imeungua, kwa sababu hiyo lotion ambayo umepaka ndani yake ina alcohol, na alcohol sio nzuri sana kuapply katika ngozi yako ya uso, kwa sababu ngozi ya uso iko very sensitive, na kama iko very sensitive ni rahisi sana kuweza kureact, yani kuweza kupokea mabadiliko ambayo yanaweza kupatikana katika lotion yako ambayo umeipaka katika uso wako. Kwa hiyo hakikisha sana unaangalia alcohol isiwepo katika lotion yako, na ukiwa unatafuta lotion yoyote ile hakikisha umekuwa very very unakuwa unajua sana kuchagua ni kitu gani ambacho unatakiwa kupaka na alcohol isiwepo. Namba 5. Namba 5 tunasema, watu wanasema shahawa. Watu wanadhani kuwa shahawa ukipaka usoni basi ngozi yako itakuwa nzuri na inayovutia. Hapana. Shahawa zimetengenezwa kwa ajili ya kuingia tu kwa mwanamke au zitoke nje basi, na sio zichukuliwe zipakwe katika uso. Zile tunajua ni protein, yes ndio protein, lakini protein ambayo iko ndani ya ile shahawa ni protein ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuingia ndani ya mwanamke na kuweza kufanya matokeo mazuri na kufanya kutengeneza mwili wako. Kutengeneza mwili wako na unatengeneza mwili wako kimfumo halisia kabisa ambao hata mwenyewe huwezi kujua. Hivyo basi kama utakuwa una mtu ambaye anakudanganya anakuambia kwamba ukipaka shahawa katika uso basi zile chunusi zinaisha, au ngozi yako itakuwa na itakuwa ya glass, au ngozi yako itakuwa soft, ni anakutania. Ule ni uchafu kama uchafu mwingine. Utakapopaka katika uso wako, uso una tabia, hauhitaji kitu chochote kichafu. Kama unataka kuhitaji kushika uso wako, lazima unawe mikono ndio ushike uso, kwa sababu utakaposhika uso zile bakteria zikiingia katika uso wako ndio uso unaweza ukareact. Kwa hiyo zile shahawa kama mtu ataweza kukumwagia katika uso wako, hakikisha unanawa vizuri kabisa na sabuni ili kuondoa ile hali ya bakteria kuja haraka kushambulia katika lile eneo ambalo zile shahawa zipo. Kwa hiyo sio nzuri sana kutumia shahawa na haihitajiki kabisa kutumia shahawa katika ngozi yako yoyote ile. Kwa hiyo hakikisha vitu hivi vitano ambavyo mimi nimekutajia leo hii kuwa havifai kwa ajili ya ngozi yako ya uso, hakikisha unavizingatia ili uwe na ngozi nzuri na unaovutia. Pia tumia hizi face wash, hizi ambazo zinatumika kwa ajili special kabisa kwa ajili ya kuosha uso wako. Hii itasaidia sana kumoisturize ngozi yako, itatoa uchafu wote na kufanya ngozi yako iwe nzuri. Zinapatikana maduka yoyote yale ambayo yanauza vipodozi. Ukisema nataka face wash, wanakupa face wash zako, ziko za aina nyingi sana. Kwa hiyo uta choose which one is the best. Baada ya hapo unatakiwa upake cream ambayo imetengenezwa kwa ajili ya uso tu peke yake. Mimi hii lotion yangu ni kwa ajili ya ngozi, kumoisturize ngozi yangu. Sijawahi kuthubutu kupaka katika uso wangu, kwa sababu nikipaka katika uso, Uso wangu utachoka na unaweza kuonekana na miaka 100 wakati ndo kwanza mimi bado. Kwa hiyo mimi siku nikija kujionyesha hapa mtaona namna gani ambavyo uso wangu bado unaonekana ni msichana mdogo wakati nina miaka mingi, kwa sababu ya kuzingatia na kujua umuhimu wa kutumia vipodozi ipasavyo kabisa. Kwa hiyo tafadhali hakikisha unafanya kama nimekuelekeza hapa katika video. Epuka sana kupaka bar soap, kupaka losheni katika uso wako na vitu vingine vile. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, naomba comment hapo chini katika comment section. Pia shika alama kengele na give me thumbs up, yani like video yangu kama utakuwa umependa, ili nitakapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Yeah. Tutaona video nakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.